Namshukuru Mungu kwa ajili ya Ufalme School. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao tuko nao shule. Mungu anawalinda kwa kweli. Yaani hizi wiki mbili nyuma tukikaa huko darasani wakati wa kusoma hali ni tete. Yaani kila mtu alafu sasa wanageza. Yaani akimwona mmoja amekohoa hata kama yeye akohoe, anaanza naye. Hadi wengine wanajiangusha. Sasa ukimpa mmoja dawa mwingine anakuja. Lakini kwenye gari humo namna tunapokaa tunabanana nini? Yaani mimi nasema Mungu anatulinda, anatutetea. Yaani wanakuja shule, ukiangalia mahudhurio ya sehemu nyingine watoto wengi yaani unawasiliana na watu wengine wanakuambia mahudhurio shule siku hizi mabaya, watoto wanaumwa umwa, hawaji shule. Mitaani huko unasikia watoto wanakohoa, hawaji shule, wanaumwa. Ukipita nyuma, tunaumwa. Tunaumwa jamani. Lakini sisi kwenye gari ile Mungu mwenyewe anajua. Yaani muda mwingine najizuia kukohoa, maana nikikohoa mimi kazi imeisha. Kila mtu nakwambia, hadi mwingine anakuwa hana kikohozi lakini akishaona ticha kakohoa naye anaanza. Basi nimewafundisha hiyo kukohoa, kuziba mdomo, sijui kufanyaje. He! Ikawa ndo yaani ndo mchezo sasa. Kila mtu yaani mpaka yeye muda mwingine unachukia. Lakini namshukuru Mungu kwamba anawalinda, anawatetea. Wanakohoa, wanafanyaje na wazazi wao Mungu amewapa uelewa kwamba waende tu shule. Yaani mtu anakohoa unaona kabisa huyu hadi analegea. Unampa dawa anarudi tena, mpe tena. Mwambie hiyo kwanza, tulia kwanza, inatosha. Lakini Mungu anawatetea, anawalinda, wako wazima, wako salama. Yaani muda mwingine nawaangalia kwenye gari nyuma kule nasema kwa hali hii Jumanne tunao, Jumatano tunao, Alhamisi mpaka Ijumaa na Jumatatu wanakuja. Kwa kweli Mungu akwenda utukufu aabudiwe.